Mambo vipi na karibu mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 7.99 kwa kipindi cha miezi 6 ya mwaka wa fedha 2018-2019, ikiwa ni kuanzia Julai hadi Disemba mwaka 2018, ikilinganishwa na shilingi trilioni 7.86 ambazo zilikusanywa kipindi kama hicho katika mwaka wa fedha 2017 na 2018, kiasi hiki kikiwa ni sawa na ukuaji wa asilimia 2.01. Makusanyo ya mwezi Disemba mwaka 2018 yaliongezeka kuzidi makusanyo ya miezi yote iliyopita kwa mwaka huu, ambapo TRA ilikusanya jumla ya shilingi trilioni 1.63, ambapo kwa mwezi Novemba mwaka 2018 TRA ilikusanya jumla ya shilingi trilioni 1.21 na mwezi Oktoba mwaka 2018 zilikusanywa jumla ya shilingi trilioni 1.29. Mamlaka ya Mapato Tanzania inawashukuru walipa kodi wote kwa kuendelea kulipa kodi kwa hiari na wakati. Aidha, katika kutatua kero pamoja na malalamiko mbalimbali ya walipa kodi, uongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania umeamua kwamba kuanzia sasa kila siku ya Alhamis itakuwa ni siku maalumu kwa ajili ya meneja wa mikoa na wilaya wa TRA kote nchini kuwasikiliza na kutatua changamoto za walipa kodi. Sambamba na hilo, TRA imeanzisha kituo cha ushauri kwa walipa kodi kwa mkoa wa Dar es Salaam ambapo kipo katika jengo la NHC kwenye makao makuu ya mtaa wa Samora na Bridge kwa lengo la kuongeza ufanisi na kuwa karibu na walipa kodi. Vituo vingine vitaendelea kujengwa katika mikoa mingine. Pia katika kuongeza wigo wa walipa kodi, TRA imeanza kampeni rasmi ya usajili wa walipa kodi wapya kote nchini kwa kuwapatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi TIN bure katika maeneo wanayofanyia biashara. Vilevile TRA inawakumbusha wamiliki wa majengo kote nchini kulipia kodi ya majengo ambayo viwango vyake ni shilingi 10,000 kwa nyumba za kawaida, shilingi 50,000 kwa kila sakafu ya ghorofa na shilingi 20,000 kwa ghorofa za wilaya na vijiji. TRA inapenda kuwasisitiza wafanyabiashara wadogo wadogo kuchangamkia vitambulisho vya wamachinga ambavyo vinapatikana nchi nzima katika ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya kwa shilingi 20,000. Vitambulisho hivyo ni maalumu kwa wale tu ambao mauzo yao ghafi hayazidi shilingi milioni 4 kwa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania inatoa wito kwa walipa kodi na wananchi wote kwa ujumla kuendelea kulipa kodi kwa hiari na wakati kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mtazamaji, kumbuka unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Facebook, kwenye Twitter, lakini pia kwenye mtandao wa Instagram. Usisahau kutuambia maoni yako ni yapi hapo chini kwenye bar ya kucomment, lakini pia kusubscribe kwenye channel yetu ya Jamvi TV. Mimi naitwa Messi Fulumunuo na nikutakia wakati uliokuwa mwema.